Bana ni aje, it's a girl here, the Chilk, na hii ni PMTV2 updates, na niko hapa kuweza kukupa habari ambayo bado hujapewa wewe bwana. Mjini kuna kazi na ukisikia kazi ndo hii bwana. Bwana, na bonge la story ambalo lina trend huko kwenye mitandao. Ndugu yetu bwana tajiri, chawa tajiri, chawa mwenye hela, kakinukisha bwana kwa kupitia mitandao ya kijamii. Wengi wanamfahamu kama Mwijaku. Bwana Mwijaku bwana, mimi sijawahi kuona mtu kama Mwijaku. Mwijaku bwana ana confidence sana. Bwana Mwijaku kwa watu wengi tunamfahamu kama ni mtangazaji kupitia media fulani, lakini pia tunamfahamu kama mbea mbea, lakini ukiachana na hiyo pia tunamfahamu kama chawa. Chawa mwenye mali zake hapa mjini. Bwana huyu Mwijaku kakiwasha kwenye mitandao. Alimzungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz, tangazo lake ili la bia ambalo amelifanya hapa juzi juzi kati la Serengeti Lite. Sasa hatujajua ni kiki, pengine wanapush tangazo, wameamua kumtumia Mwijaku, au pengine Mwijaku tu mwenyewe kaamua kuingilia ingilia kati kwenye mchongo ya watu, kwa sababu Mwijaku kaliponda sana lile tangazo la Serengeti Lite ambalo alikuwa amelifanya Diamond Platnumz na kumwambia kwamba amekosa ubunifu, pia nguo alizozivaa hazifanani na tangazo, kavaa eti nguo za harusi. Bwana Mwijaku bwana. Kweli mjini kuna kazi. Bwana Mwijaku kamponda sana Diamond Platnumz kuhusiana na ile tangazo, na sio tu hivyo tu, amesema kwamba bwana mtu kama Diamond hakupaswa kufanya tangazo katika udogo kama ule. Tangazo ile kampuni ni kampuni kubwa sana ya bia Serengeti Lite, kwa angefanya kwa ukubwa zaidi. Amefanya kikawaida sana, inaonekana kama ni mtu fulani ameridhika. Bwana Mwijaku kaongea maneno mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, kamponda sana kupitia ile tangazo. Lakini nachotaka kukwambia kuna mtu bwana, ukitaka umchokoze au umuingilie kwenye anga zake, umguse bosi wake Diamond Platnumz, huyu si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana hakukaa mbali jua hili, wala kutaka kukaa kimya jua hili. Aliamua sasa kumjibu Mwijaku kuhusiana alichoweza kukizungumza kwa kwenye mitandao ya jamii, ambapo alimzungumzia bosi wake Diamond Platnumz. Bwana Juma Lokole bwana, nadhani wote tunamjua. Ukimuingia kwenye anga zake akuachi salama, na kweli hajamwacha salama. Kwanza amekinukisha huko kwenye mtandao, amemjibu majibu amemjibu Mwijaku majibu ambayo Mwijaku wewe mwenyewe nahisi akiitazama ile video sidhani kama kutakuwa panatosha hapo katikati bwana. Kwanza kabisa Juma Lokole amemjibu Mwijaku kumwambia kwamba asiwe mtu wa kuweza kutafuta kiki kupitia bosi wake Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kasha mambo yake yashaisha hapa mjini. Ukiachana na hiyo bwana Juma Lokole amemwambia kwa nini Mwijaku amekuwa mtu wa kumuingilia sana bosi wake, haswa kwenye mipango kabisa ya utafutaji wa riziki, kwenye michongo yake ya pesa. Kwa nini amekuwa akimuingilia sana mara nyingi, na yeye kwa nini inamuumiza sana? Na hapo ameachia vichambo kibao, amemchamba sana hata lile bichwa lake lile kuna design aliongea bwana, hata ingekuwa mimi ndo Mwijaku kiukweli ningeumia sana. Bwana Juma Lokole amemwambia kwamba Diamond Platnumz asikae kimya juu ya hili, kwa sababu Mwijaku amekuwa mtu fulani hivi akimwingilia sana kwenye michongo yake ya pesa, na ukiachana na hivyo amekuwa akimwingilia katika mambo mengi sana katika mahusiano yake na vitu vingine, lakini Diamond Platnumz amekuwa mtu kukaa kimya na kuto kumjibu chochote Mwijaku. Juma Lokole amesema ya kwamba ifike stage sasa bosi wake Diamond Platnumz aweze kumchukulia sheria Mwijaku kwa vitu ambavyo anavifanya juu yake, kumzungumzia maneno ya kashfa, maneno ambayo si mazuri, ambayo yanaingilia hadi kwenye michongo ya dili ambayo inaweza pengine kampelekea kuweza kuharibu kazi. Na ukitaka kusikia maneno ambayo aliongea Juma Lokole kuhusiana kumchiana ukweli Mwijaku, hebu sikia voice hapo, video hapo, tazama, utaweza kujionea wewe mwenyewe.
Barua ya wazi kwa ndugu yangu Diamond. Diamond, ndugu yangu, kuna vitu vingine unaviendekeza na unavilea, hususan huyu mtu kichwa mviringo, kichwa kama yai bovu, Mwijaku. Kwa nini Mwijaku anakuingilia mpaka kwenye brandi zako, kwenye biashara zako, kwenye ugali wako, eh? Kwa nini Mwijaku umchukulia hatua kama wengine unavyowachukulia hatua? Basi sawa, wewe kioo cha jamii, Mishare mingi umepitia, lakini mpaka kwenye ugali wako hapana. Serengeti ni kampuni kubwa inayozalisha bia nzuri Tanzania, hilo linajulikana. Anapokuja kukuchafulia, anataka nani alifanya hilo tangazo? Anataka nani yeye alisimamie? Mbona kwani hao Serengeti hawajawaona hao wengine? Hawajawaona hao wengine ambao yeye anawataka? Eti tangazo bovu, tangazo bovu, tangazo baya.
Bana, hayo ndo maneno bwana aliongea Juma Lokole huko kupitia kurasa za Instagram kuhusiana na Mwijaku kumwingilia bosi wake Diamond Platnumz kwenye michongo yake ya pesa. Wanasema ukitaka umguse Juma Lokole, mguse bosi wake Diamond Platnumz. Bwana, nadhani ujumbe umekupata ambao ulikuwa hujaupata.